Tunaisubiria sasa, itatokea kule
Haya, mtoe oda. Mnaanzia wapi?
itakaposkaniwa image itatokea.
Tunaisubiri image ije.
Haya, toeni oda sasa kule ianze kuskani.
Image
Iko wapi control nani yenu ya kwanza? Gari kabla halijafaniziwa scanning linaonekanaje?
scan, image cabin scan
Linaonekana hivi.
Liko wapi? Ndio hili.
Image
Bado Bado halijaja.
Hapana, liloskaniwa sasa hivi sio hili. Bado halijaja huko.
Msitake kukati na kupesti kwa stories zilizopita. Nataka mimi hili.
Tunasubiri image sasa ije tutakapoituma.
Haya. Inachukua muda gani image kuingia?
Ni dakika moja.
Dakika 2. Dakika 2.
Dakika 2, dakika 1.
Ile process ya kuskani itachukua kama dakika moja alafu
Anzeni basi hiyo gari iliyopo pale, nataka ndio nione mimi.
Mwambie yule kule au command ya scan.
Hebu mwambie aingize gari. Kimbia aingize gari
Anza kuingiza gari ili waanze kufanya scanning. Hicho ndicho nataka kuona.
Wewe ongea kwenye mic atasikia kule.
ingizeni gari mskani.
Wewe ukicommand kule anasikia. Ili baadaye akija huku ila baadaye.
Kwa hiyo ninyi huwa mna control namna gani? Huwa mnatoka nje kwanza mnamwambia scan au mnaambia pita tu?
Tunatumia walkie zile radio zile.
Sasa mbona hujazitumia sasa?
Sisi hapa kazi yetu ni kuanalyze image. Kuna coordination kati ya kuskani inafanyika na watu wa nje na kile chumba cha kule.
Sasa utakuwa umejuaje? Je, akikuta kompyuta zako umezizima na yeye kule ameshatoa instruction ya kufanya analysis.
Tuna server ambayo inapokea hizo image alafu
Ndio nataka hii sasa process ya hii gari wanayoipima kule, nijue reflection ya vifaa vyenu hivi inakuwaje, gari kabla halijapimwa, linavyopimwa na vifaa vilivyomo mle ndani kutokana na lile lori lililoko pale. Mniambie kama vifaa vyenu havifanyi kazi, mseme havifanyi kazi.
Wanapomaliza kuskani inakuwa haina manifest. Zinaenda kwenye database, zinaenda kuhifadhiwa kwenye database.
Zinachukua muda gani mpaka zikahifadhiwe?
Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, ili uelewe vizuri, ungeomba kwa heshima tuanzie kule kwenye scanning anavyo, kwa sababu hata kule unaweza inaanzia kazi kule, alafu tuje hapa.
Nani, Commissioner General. Mimi au nikueleze na mimi experience yangu ya kupima.
Hapana mheshimiwa.
Nimetumika sana kupima mimi kwenye mizani.
Hapana mheshimiwa.
Umenielewa?
Naelewa mheshimiwa.
Ninafahamu kinachofanyika.
Sawa mheshimiwa.
Mizani ya magari kwenye barabara, ninafahamu processes zinazofanyika.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Sawa mheshimiwa.
Gari litakapokuwa linaingia kule, kwa sababu kitu kinachotakiwa kuonekana mle ni reflection ya mizigo iliyomo mle ndani.
Ndio.
Actually by infrared diffractions ndio inafanya kazi kule. Ni lazima iwe reflected huku. Na ndicho nataka mimi nijue huku, na ndio maana nimekuja huku.
Sawa mheshimiwa.
Otherwise gari litakuja pale, litapita, wala lisifanyiwe scanning, likaondoka likaenda kule, kumbe lina meno ya tembo.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Kwani hawa si watazungumza tu, watazima tu hivi vitu. Ndio nataka nije huku. Kwa nini nimekuja huku? Sasa nataka mnisaidie hilo gari liliopo pale. Lakini kama hizi mashine zenu hazifanyi kazi, mniambie nijue kwamba hizi mashine nazo hazifanyi kazi, mumeziseti tu kama picture. Niondoke. Nataka the reality, nataka ukweli. Hizi mashine zinafanya kazi.
Ndio mheshimiwa.
Sasa nataka hilo gari nilione basi. Ni nani anaanzaka kuliona? Wewe, wewe, hapa, hapo. Ndio nataka nijue. Wewe si ndio mkubwa hapa?
Oh yeah.
Huyu hapa.
Tupo ndio pembeni.
Wewe si unakaa humu?
mimi nakaa humu ndani.
Nieleze sasa kinachofanya kazi humu.
Utaratibu mzima wa kufanya scanning ni kwamba container likishaskaniwa linaenda kwenye database. Ile image inaenda kwenye database. Tunakuwa bado hatujapata taarifa kuhusiana na ule mzigo ulioko kwenye ile container. Kwa hiyo bila ile taarifa rasmi ya ule mzigo ulioko kwenye container, hatuwezi kuangalia tu hii picha peke yake, haitoshi.
Aha, kwa hiyo kwa maana nyingine unaniambia yule anayeweka mle kwenye database asipoamua kuwapa ninyi hamwezi mkaona chochote.
Hapana, ile image ikishaskaniwa, sisi tuna uwezo wa kuiaccess. Tutaiaccess, kuna ofisi iko pale ndio inaita ile image.
Ni tofauti tena na ofisi hii.
Ni tofauti na ofisi ile.
Kwa hiyo hii ofisi inafanya nini?
Hii ni baada ya ile image kuunganishwa na ile declaration ndio inaletwa hapa kwa ajili ya kulinganisha.
Ile image na declaration.
Unajua nini? Don't treat me like a tabula rasa. I know what I'm asking. Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini hakuna connection kati ya zile database zinazoingia kule na huku?
Ile
Ili kusudi kinachokuwa reflected kule na huku na sisi tunakiona, ili kusudi wewe ujue. Yule asipofeed kule kwenye data, maana yake wewe utakaa hujui kitu chochote kama hilo gari limekuwa analyzed. Halafu wamewafungia hata madirisha huwezi ukaona. Wala huwezi ukaona kama kuna gari limepita pale. Utajuaje kama leo yameshapita magari matatu?
Ni mmoja wa watendaji wetu ndiye anakuwa anasimamia pale kuhakikisha hizo.
Asipokueleza, kwa hiyo hutajua hata kama magari yamepita pale. Sema tu ukweli.
Mheshimiwa, hapa tumeipangana kwamba kila nafasi ina mtendaji ambaye anahakikisha kwamba ile kazi inafanyika.